Siku iliyofuata Yohana alikuwako huko tena pamoja na wanafunzi wake wawili. Alipomwona Yesu akipita, akasema.
Tazama, mwana-kondoo wa Mungu.
Wale wanafunzi wawili walipomsikia Yohana akisema haya, wakamfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona wakimfuata, akawauliza.
Mnataka nini?
Wakamwambia,
Rabi,
maanake Mwalimu.
unaishi wapi?
Yesu akawajibu.
Njooni nanyi mtapaona.
Hivyo wakaenda kupaona mahali alipokuwa anaishi, wakakaa naye siku ile, kwa kuwa ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliosikia yale Yohana aliyokuwa amesema, na ndiye aliyemfuata Yesu. Kitu cha kwanza Andrea alichofanya ni kumtafuta Simoni nduguye na kumwambia,
Tumemwona Masia.
yaani Kristo. Naye akamleta kwa Yesu. Yesu akamwangalia na kusema,
Wewe ni Simoni mwana wa Yohana, utaitwa Kefa.
ambalo limetafsiriwa Petro. Siku iliyofuata Yesu aliamua kwenda Galilaya, akamkuta Filipo akamwambia.
Nifuate.
Basi Filipo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida, mji alikotoka Andrea na Petro. Filipo naye akamkuta Nathanaeli na kumwambia.
Tumemwona yeye ambaye Mose aliandika habari zake katika Torati na ambaye pia manabii waliandika kumuhusu, yaani Yesu wa Nazareti, mwana wa Yosefu.
Nathanaeli akauliza.
Je, kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti?
Filipo akamwambia.
Njoo uone.
Yesu alipomwona Nathanaeli anakaribia, akanena habari zake akasema.
Tazama, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake.
Nathanaeli akamuuliza.
Umenifahamuje?
Yesu akajibu.
Nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mtini, kabla hata Filipo hajakuita.
Nathanaeli akamwambia.
Mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mfalme wa Israeli.
Yesu akamwambia.
Unaamini kwa kuwa nilikuambia nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mtini? Basi utaona mambo makuu zaidi kuliko hilo.
Ndipo akamwambia.
Amin, amin nawaambia, ninyi mtaona mbingu ikifunguka na malaika wa Mungu akipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu.